Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Winga wa Borussia Dortmund na England Jadon Sancho, umri miaka 20, ana mpango wa kujiunga na Chelsea, hatua ambayo inaiweka Manchester United katika nafasi nzuri ya kupata saini yake, japo Real Madrid pia wanapigiwa upatu kumsajili nyota huyo. Ukurasa wa tetesi za soka leo tarehe 13 ya mwezi wa 4 2020. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Wakati Barcelona anatazamiwa kumsajili kiungo wa kati wa Tottenham Mfaransa Ndombele, Everton pia wamejiunga na kinyang'anyiro cha kumsaka mshambuliaji wa Real Madrid James Rodriguez. Manchester United na Juve wanamnyatia nyota huyo mwenye umri wa miaka 28. Chelsea inatarajiwa kuwasilisha ofa ya pili ya kumnunua mchezaji mahiri wa Napoli na Ubelgiji Dries. Klabu hiyo iliwasilisha ofa ya kwanza ya kumnunua kiungo huyo Januari na kukataliwa, lakini Mertens hajatia saini mkataba mpya na klabu yake ya Italia. Roma haijakubali kufikia bei ya Arsenali euro milioni 22 kumnunua kiungo wa kati wa Arsenal Henrik, lakini pia muamenia huyo wa miaka 31 yupo klabu hiyo ya Italia inayoshiriki ligi Serie A kwa mkopo wa msimu mzima. Na mshambuliaji wa Inter Milan Lautaro Martinez huenda akajiunga na mchezaji mwenza wa Argentina Lionel Messi katika klabu ya Barcelona, amesema ajenti wake. Wakati Manchester City ilikuwa inatarajiwa kumsajili kiungo huyo wa miaka 22. Hata hivyo, naibu rais wa Inter Milan Javier Zanetti anaamini Martinez atasalia katika klabu hiyo. Beki wa Inter Milan na Uruguay Diego Godin huenda akahamia ligi ya Premier msimu huu wa joto. Manchester United na Tottenham pia wao wanamtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34. Lakini pia mwenyekiti wa Tottenham Daniel Levy huenda akapinga uhamisho wa mshambuliaji wa Chelsea na Brazil Willian, anasema beki wa zamani wa England Dan Mills. Mchezaji huyo aliwahi kupuuzia mbali uhamisho wa kwenda Spurs mwaka 2013 baada ya kupita vipimo vya kimatibabu. Lakini pia mkufunzi wa Southampton Ralph Hasenhüttl amekubali kusalia katika klabu hiyo kwa miaka mitatu. Wao Arsenali wanajaribu kubana matumizi ya karibu euro milioni 25 kwa kuwapunguzia marupurupu wachezaji ikiwa hawatafuzu kwa Champions League. Winga Mwingereza Phil Jones amesema kuwa alikataa ombi la kujiunga na Manchester City, Liverpool pamoja na Arsenali kabla ya kujiunga na Manchester United mwaka 2011. Na hizi ndio tetesi za soka majuu. Mimi naitwa Innocent Mashauri kutoka Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.